Haya, kwa wewe unayejiita mwananchi pia shabiki na kindakindaki mpenzi wa klabu ya soka ya Yanga, ninazo taarifa njema kabisa ambazo zitakuwa zinakuhusu na kaa tayari kwa ajili ya kuweza kuzipokea taarifa hizi kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, ili uwe miongoni mwa watu wengine ambao pia watakuwa wanafanikiwa kuzipata taarifa nyingine nyingi kila siku na kila wakati. Jiunge tu kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kwa wakati kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Ripoti hizi na kuletea mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, kila wakati. Sasa taarifa njema ambazo napenda kuweza kukupatia mpenzi, lakini pia mwananchi na shabiki wa klabu ya soka ya Yanga ni taarifa kuhusiana na utaratibu ama ni namna gani ambavyo unaweza kuishuhudia Yanga itakapokuwa ikimenyana na Zesco United. Kwa lugha rahisi ni kwamba uongozi umeweza kutangaza bei ya viingilio mapema kabisa kabla ya tarehe yenyewe. Hii ni kuonyesha wazi kabisa kwamba wanahitaji watu muweze kujipanga, hasa hasa upande wa mashabiki kuweza kununua tiketi hizi mapema, na mimi nitakuwa nakupa ripoti ni wapi ambapo utakuwa unazipata ama tiketi hizi ni wapi ambapo zitapatikana baada tu ya kuweza kupenyezewa taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Uongozi umeweza kutangaza ama umeweka wazi viingilio ama kuweza kuweka kiwango ambacho kila mtu ataweza kuishuhudia Yanga dhidi ya Zesco United, na kama ambavyo ilikuwa kilio cha mashabiki wake baada ya kuweza kupunguza viingilio vya michezo kwa ligi ya mabingwa kati ya Yanga dhidi ya Zesco United ambao tarehe 14 mwezi huu wa 9 ndo siku rasmi ambayo mchezo huo utakuwa ukipigwa na majira yatakuwa ni ya saa 10 jioni kwa saa zetu za Afrika ya Mashariki. Sasa bei iko kama ifuatavyo. Kwenye viti vya bluu na kijani kiingilio kitakuwa ni shilingi 3,000 za Kitanzania, halafu kwenye viti vya orange bei yake pia itakuwa ni shilingi 3,000, halafu kuna VIP ambayo hii itakuwa ni kiingilio cha shilingi 10,000, halafu kuna VIPA kiingilio kitakuwa ni shilingi 25,000, huku tiketi za Royal zitakuwa zikiuzwa kwa shilingi 100,000 tu peke yake ya Kitanzania kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hivi ndivyo ambavyo uongozi umeweza kuamua kuweza kuwapa ofa wapenzi pamoja na mashabiki. Kiwango cha chini kabisa ni shilingi 3,000 ili lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba mashabiki na wapenzi wanaweza kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo huo na kuweza kuipa sapoti Yanga ili kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo nafikiri kwa kiingilio hivi ama kwa namna ambavyo wameweza kupanga viwango hivi, watu wengi wataweza kujitokeza. Voice Kitaa TV pia tuko mstari wa mbele pia kuweza kuhakikisha kwamba tunakupa hamasa ama tunakuhamasisha wewe mpenzi pamoja na shabiki wa Yanga kuweza kuishangilia ama kuishabikia kwa namna yoyote ile timu pekee ambayo imebakia kwenye mashindano, lakini pia inawakilisha taifa ama inawakilisha Tanzania kwa ujumla. Kilichobaki ndio hicho, kuweza kuhakikisha kwamba tiketi hii ama tiketi yako unaweza kuipata mapema kabisa. Baki na mimi kwa sababu nitakuwa nakupa ripoti ama nitakupa ripoti ya namna ambavyo unaweza kuzipata tiketi hizi ama ni wapi ambapo zitakuwa zikipatikana tiketi hizi za mchezo wa Yanga dhidi ya Zesco United. Siku zote kwa Mkapa mtu anatakiwa asitoke salama kabisa, kwa maana kwamba anatakiwa aweze kuhakikisha timu ya nyumbani aweze kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo. Una maoni ama una chochote ambacho ungependa kuweza kushare na mimi, ni ruksa nikwambie kwamba unaweza kuyaandika maoni yako hapo chini, halafu nitakuwa nayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Wacha nikwambie, ili uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanaweza kufahamu taarifa hizi kila siku na kila wakati, baki kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kuzipata notification kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa una kitumia. Asante na heshima kwa wewe ambaye unaifuatilia Voice Kitaa TV na bado unaiamini. Una maoni binafsi, basi unaweza kunicheki pia kwenye ukurasa wangu binafsi wa Twitter pekee na Instagram Kwa kuandika tu Real Boy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. Yanga wanasema kwamba Yanga ni timu ya wananchi, alafu wawekezaji ni wananchi. Tarehe 14 tukutane.